Ebana, yes, koma sava mtazamaji wa JOBA Media ambaye unaendelea kufuatilia na kusubscribe channel hii na kuweza kushare, kucomment na kulike kuweza kupata vitu bomba kutoka hapa ndani ya channel yetu bomba ya JOBA Media ambayo inahakikisha kwamba wewe ni mtu mzuri wa kupata vitu ambavyo vina weledi ambavyo vimechakatwa na kuweza kuwekwa kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unapata kitu bora kutoka kwetu. Na hapa tutaangazia zaidi ambapo ripoti za uchunguzi wa awali wa tukio la ajali ya ndege ya shirika la Jeju iliyosababisha vifo vya watu 179 huku wawili wakiweza kunusurika, ambapo imebainika uwepo wa vinasaba DNA na manyoya ya ndege wa pori kwenye mabaki ya injini ya ndege hiyo. Ajali hiyo inayotajwa kuwa mbaya zaidi nchini Korea Kusini iliyotokea Disemba 29 mwaka 2024 katika uwanja wa Mawani, ambapo ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria waliokuwa wakitoka kusherehekea sikukuu ya Krismasi mjini Bangkok, Thailand, ambapo ripoti ya awali ya uchunguzi wa tukio hilo yenye kurasa 6 imewasilishwa leo Jumatatu Januari 27 na mamlaka nchini Korea Kusini, ambapo ripoti hiyo inaonyesha kuwa katika mabaki ya injini zote za ndege hiyo aina ya Boeing, ambapo ndege hiyo ya aina ya Boeing 737-800 kulikuwa na vinasaba vya batapori aina ya Baikal Telis, ambapo Baikal Telis ni ndege pori jamii ya bata wenye manyoya ya kijani maarufu kama kusafiri umbali mrefu kutafuta mazingira bora ya kuzaliana na chakula, ambapo ndege hao wanapatikana wingi Korea Kusini, hasa katika maeneo yenye fukwe za bahari, ambapo mabaki ya damu na mabawa yalikuwa kwenye injini zote za ndege hiyo, imeelezwa na Al Jazeera ikinukuu ripoti hizo. Mimi ni Joel Leonard, nitaendelea kukusogezea ripoti mbalimbali ama vichwa vya habari ambavyo vitakuwa vinabamba na kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu bomba unahakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali ambazo ni bora ambazo zimeweza kuhaririwa na wahariri maadari ambao wako na viwango vya hali ya juu kuhakikisha kwamba unalishwa kilicho bora. Mtazamaji wa JOBA Media, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni JOBA Media.